Sikia mbiu, Yesu
Haleluya. Kwa nini tunakazania tukusanyike sikukuu za vibanda, uamsho, makambi, mkutano? Kuna nini kiko ndani yake? Nini, kuna siri gani iko ndani yake? Leo tunaanza na sehemu ya kwanza, ndipo nikuambie kichwa kinachosema nguvu ya Mungu inapokuja. Nguvu ya Mungu inapokuja. Kwa nini lazima tuwe hapa? Nitasoma fungu kadhaa. Kwa hiyo nikuombe ili tuweze kupelekana vizuri na muda wetu. Wewe kazi yako ni kuandika, mimi nitakusomea maana nimeandika yote. Kwa wewe kazi yako ni kuandika ili ukifika kule uanze kuiangalia kwa kina. Na Waberoya wanathibitisha alichosema mchungaji ndio au sio. Usiwe na dini ya pasta, kuwa na uzoefu wako wa kiroho na Mungu. Haleluya. Namba 1, andika kitabu cha Waebrania sura ya 10 fungu la 25. Mimi nitasoma Kiswahili cha kisasa ambacho nakipenda kukitumia mara kwa mara, ila si mara zote. Nasema hivi: tusiache ile desturi ya kukutana pamoja kama vile wengine wanavyofanya, bali tunapaswa kusaidiana, kwani kama muonavyo siku ile ya Bwana inakaribia. Desturi ya kukutana pamoja. Nataka niongelee kanuni ya kiroho katika kukutana tofauti na kanuni ya uzoefu wa kidini. Sikiliza vizuri hapa. Katika uzoefu wa kawaida wa kidini tunakwenda kanisani, ni utaratibu, tumezoea hivyo. Na usipoenda kanisani kuna saa unajisikia hatia. Sio hatia zote za kutokwenda kanisani ni za kiroho, zingine ni uzoefu wa ubongo. Yaani ukizoea kitu ubongo wako unarekodi. Kwa kuna saa hata ukipita njia ambayo hukuizoea sana unasikia hatia. Sio dhambi, ni kama ubongo unakwambia kuna kitu umefanya kigeni. Kwa kuna mtu amezoea kwenda kanisani, kila wakati anakwenda kanisani, anakwenda kanisani, siku ya ibada anakwenda kanisani, siku ya Sabato anakwenda kanisani. Lakini kwenda kwake kanisani sio zoezi la kiroho, ni zoezi la kutekeleza matakwa ya dini. Na kila dhehebu lina madhaifu yake. Nimesemaje? Nyewe mlifikiri mko vizuri, hamna madhaifu? Yapo ya kutosha kabisa. Kwanza moja ya udhaifu wa Sabato namba 1, wanainua Sabato kuliko Yesu. Mwangalie jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Ngoja tu nikwambie hii ikuume. Rafiki yangu mmoja alikuwa ananitania, tunaongea. Unajua kuna yule rafiki ambaye mnaongea chochote. Mmenielewa? Si kuna yule rafiki yako ambaye humweki loudspeaker. Yaani akipiga simu unasema huyu ataongea chochote. Au ukiwa kwenye mazingira tata unaambia siko pazuri. Anaelewa. Sasa rafiki yangu yeye tunaongea chochote. Tunashare mambo ya dini, ya kidunia, yani everything. Tunaongea kila kitu. Siku moja akani challenge sana. Akaniambia unajua nyie mnaongea vizuri sana, lakini bado hamko serious na hiki mnachokifundisha. Nikamwambia kwa nini? Akasema ukiwa na msichana wa Sabato, kuna ile lugha ya mtaani. Nimetumia neno msichana kwa sababu niko mibadani. Anasema siku ya Sabato humpati. Kwa hiyo kwa lugha nyingine Sabato yake anaishika vizuri. Lakini Sabato ikipita amri nyingine zinawekwa wapi? Ndio uzoefu wa dini ulivyo. Lakini uzoefu wa kiroho una uhusiano na Mungu wakati wote. Haleluya. Tuko makini na simu zetu zisiishe charge. Lakini hatuko makini na hali yetu ya kiroho isiishe charge. Sasa mara nyingi sana tunapoongelea habari ya kukusanyika pamoja, kuna nguvu inatusaidia kiroho. Roho Mtakatifu anisaidie kuliweka vizuri hili. Unapokuwa eneo ambalo lina radi, panapiga radi, kuna kanuni za kuishi eneo ambalo kuna radi. Moja, usikae chini ya miti. Sawa sawa? Nyingine, epuka misongamano. Tuko sawa sawa? Kwa nini? Ni kwa sababu radi ni umeme.
Ni negative na positive. Na utakapokuwa chini ya mti, kama ikatokea hiyo electric shock, ikapigwa shock, inaitwa kwa Kiswahili short ya umeme, ikapiga radi na kupata hapo ulipo. Mko kwenye mkusanyiko ni hivyo hivyo. Hivi unajua ya kwamba mwili wako unazalisha umeme na frequency kama redio, kama ilivyo simu ipo katika mwili wako. Seli yako, chembe chembe yako jinsi ilivyo, wale unaosoma udaktari, unasoma chembe chembe, nenda ukachunguza hivi vizuri, ina negative na positive. Ipo vizuri kabisa. Kama tungeliweza kuvuna umeme uliopo kwenye seli, tungeendesha kwa kiwanda fulani. Ni mwingi wa kutosha kabisa. Na ukitaka ujue kinachokuambia kwamba kipo na Mungu ametuumba kwa namna ya ajabu sana, kaangalie, kuna baadhi ya nguo ukizigusa ukiwa chumbani kwako panatoka mwanga. Na kama kuna redio iko karibu, wakati unapogusa zile nguo unasikia kule inajibu kwenye redio. Wakati mwingine ukichana nywele zako unaona kama kuna shoti ya umeme inatokea. Hey, wengine ndio wameanza kukumbuka leo. Lakini kuna wengine wanaenda zaidi ya hapo, ambao miili yao wakati mwingine inazalisha umeme mwingi na unatoka nje ya mwili kwa staili fulani ya kitaalamu, sitaiongelea. Unaweza ukajikuta kuna wakati ukigusa kitasa kama unapigwa shoti kidogo kwenye vidole vyako. Mwingine akigusa gari, mwingine akigusa kitu fulani kama inapigwa shoti. Tuna umeme uko ndani yetu, tuna frequency ziko ndani yetu. Ukielewa kwamba tumeumbwa hivyo, kuna vitu utakuwa makini navyo kwenye maisha yako. Ndio sababu ukikaa na mtu mwenye huzuni anaweza kukuambukiza huzuni. Na unajiuliza, mbona leo sijisikii vizuri? Kwa sababu kuna mtu hapo frequency zake zimekuzidi. Na niwaambieni, epukeni sana kukaa na watu au makundi ambao mara nyingi wanaongea vitu ambavyo ni negative, vitu vibaya. Kama huna energy, nguvu ya kuwazidi, wanakuzidi. Ndio sababu ni vizuri kujichaji kila wakati, uwe imara kila wakati. Angalia Biblia imeeleza vizuri, unatakiwa ujichaji. Na moja ya njia ya kujichaji ni kuongea maneno ya baraka. Haleluya. Moja ya njia ya kujichaji ni kuizima hiyo simu yako. Simu yako inakukausha. Ulikuwa hujui, leo nikwambie, simu inakausha energy. Inakukausha kweli kweli. Kwa hiyo kuna saa inabidi uizime ikae mbali kabisa. Kaa simu iwe mbali kabisa, uwe ni muda wako wa kupata nguvu mpya kwa Bwana. Maana ukiwa nayo kila saa, ukiingia kwenye mitandao, fulani ameuawa barabarani, ina draw energy. Kama sasa hivi vifo vya wivu wa kimapenzi viko, unyanyasaji wa watoto, vyote vinakumaliza. Tunapokusanyika pamoja namna hii, tunapeana charge. Hallelujah. Na kuuliza swali lingine. Hapa tulipo tuna minara, tuna mitandao ya simu kadhaa. Vodacom, Tigo, Airtel, Zantel, TTCL, tunayo hapa. Nikuulize unayenitazama. Hapa tunavyoongea, unaona hapa frequency ya TTCL hapa? Naongea na watu wana binadamu. Unaiona hapa? Unaona ya Vodacom hapa? Lakini kwenye simu yako ndivyo ilivyo kiroho. Huwezi kuona kinachoendelea kwa macho, lakini kinaendelea kiroho. Haleluya. Ndio maana mtu yote aliyeko hapa anavyoongea, akihubiri hapa, anahubiri, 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 akimaliza hapa, kama hataenda kuchukua nguvu nyingine, anaishiwa. Maana nyie mnamnyonya. Tena mnavyoangalia kwa umakini hivyo ndio mnanimaliza. Sasa walioko YouTube wanachukua na nyie mnachukua. Mnapokusanyika pamoja, nimekupa mfano wa radi, pakiwa na mkusanyiko, ile radi inapiga hapo. Sio uchawi, ni kanuni. Hapa tukiwa na minara ya simu kama iko juu mahali fulani, mnara mwingine ukiwa mbali zaidi, unaohangaika kupata hapa frequency zake. Sikilizeni watoto wa Mungu mlioko hapa. Kitendo cha kudhamiria kwamba katika viwanja hivi tutafanya mkutano, kuna nguvu zinavutwa na kuletwa hapa kwa ajili ya kuwasaidia watu. Lakini nguvu inavyokuja ni kama umeme, kwamba Wapo watakaotumia vizuri, wapo watakaoshika waya na kupigwa shoti. Kama hujaelewa sema rudia. Huu umeme wetu ulioko hapa, tukiutumia vizuri tunapata taa. Tukitumia vizuri pia system inafanya kazi. Lakini kama kuna waya hapo umechubuka, ukaenda kushika huo waya, utaniambia habari yake. Vivyo hivyo na nguvu ya Mungu ndivyo ilivyo. Wapo ambao ikishuka wanapata faida, wapo ambao ikishuka wanapata hasara. Tunapokusanyika namna hii pamoja, tuko pamoja hapa, kuna nguvu ya Mungu iko katikati yetu. Pokea ili uweze kufaidika. Upokee badiliko la kiroho katika maisha yako. Usiache kukusanyika. Na ukitaka ujue kwamba hii ni ya kiroho zaidi, nenda angalia, ukiomba ruhusa ya kwenda kwenye harusi unapewa na bosi wako. Omba ruhusa ya kwenda kwenye mkutano wa Injili, uone habari yake. Kuna kazi hazijaisha. Sijui kuna hiki hakijakaa sawa. Mara mpaka wengine wanatishia, unaambia ukienda utafukuzwa kazi. Shetani anajua hapa sio kwenyewe. Andika hii Mathayo 18 fungu la 19 mpaka 20, kukazia hiki ninachokuambia. Tena nawaambieni, Kiswahili cha kisasa hiki, wawili miongoni mwenu wakikubaliana hapa duniani kuhusu jambo lolote la kuomba, Baba yangu wa mbinguni atawafanyia jambo hilo. Kwa maana popote wanapokusanyika wawili au watatu kwa jina langu, mimi nipo hapo kati yao. Kanuni kwamba iwe ni kwa jina lake, sasa nipo kati yao. Kuna watu wanafaidika na ibada, kuna watu hawafaidiki na ibada. Unaweza ukakaa ndani ya kanisa sahihi lenye mafundisho sahihi usipate faida ya kanisa hilo, lakini wakapata watu wengine. Nataka niwaambie ni kabla hatujamaliza mikutano hii, kuna shuhuda ambazo utazisikia zitafungua akili yako. Kuna watu hivi ninavyoongea hawapo katika mkutano huu, wanasikiliza kwa mbali na wala sio waumini wa dhehebu hili, lakini kabla hatujamaliza hii mikutano watapokea baraka huenda kuliko hata walioko hapa. Mwanamke mmoja aliyegundua ile akamfuata Yesu akasema, Yesu nisaidie, mtoto wangu ni mgonjwa. Anasema ana shida gani? Anasema ana pepo amemfunga, yuko nyumbani. Yesu akamwambia, siwezi kuacha chakula cha watoto nikawapa nani? Mbwa. Haiwezekani. Siwezi. Yesu nisaidie. Akamjibu akamwambia, sikutumwa isipokuwa kwa kondoo wa Israeli waliofanya nini? Mama akakazania, anasema hata mbwa wanakula nini? Makombo. Nimekubali, wape Waisraeli chakula chao sahihi, wape minofu wale, wape kabisa hizo steki wale. Mimi natamani kulamba mfupa, sina shida na kitu kingine Yesu. Hata ikatokea Yesu kanipa tu angalau hata vilivyodondoka, tunajua kuna nguvu iko ndani. Yesu akamtazama asema, hiyo imani yako ni kubwa, na iwe kwako. Huko akina Petro waliposikia Yesu anasema siwezi kuchukua chakula cha watoto nikawapa mbwa, wanawenda wanakonyeza, sema mambwa hayo. Sisi ndio wenyewe nini? Original kanisa la masalio. Tuna roho ya unabii. Elenoiti wa kwetu. Sisi hatunywi soda. Wewe ndugu zangu, niwaambieni, nina wivu na ninyi kuliko ninavyofikiria. Na mimi kuna vitu vinaniuma nikiona. Na mimi katika huduma yangu kuna kitu kinaniuma rohoni nikiona wale ambao wale wengine, mmenielewa ninaposema hivi, wanapokea sana kuliko wa kwangu. Na mimi kuna saa roho inaniuma. Nasema hivi, wa kwetu nini kimewakamata hata waelewi kitu gani? Naenda huko nakuta huko maeneo nikitembea mmoja unakuta mtu ana kuna sehemu nilifika ana biashara kubwa ile, nimefika sasa, umekuja hapa na mtazama. Wewe nani? Anasema njoo njoo njoo. Nikimwangalia amevaa rosari hapa hivi. Vipi? Anasema njoo njoo nikwambie, nilisikiliza somo lako moja la kukamata uchumi nilivyofanyia kazi. Ona mabiashara haya. Ukifika kwa wakwetu, amen. Nimejishikiza hapa pastor, nimejishikiza. Yaani hata ule Wa kusema angalia hapo, nimejishikiza. Tunaanza kuelewana. Unajua kosa kubwa ni pale ambapo unapoweka uchumi juu ya Mungu ni kosa. Lakini mbinguni tunaenda na uchumi tunamiliki. Hivi vitu viwili usiviache. Naweka nukta kidogo maana kuna mtu huenda amechanganyikiwa. Uchumi tunamiliki na mbinguni tunafanya nini? Kama unielewe, kaangalie maisha ya Elia na ya Elisha, mawili tofauti. Tofauti. Huyu mmoja kiroho alikuwa imara kweli kweli, kiuchumi zero. Elia huyo mtishi. Unajua alikuwa anavaa nguo moja, akikatiza hivi unajua amepita hapo. Yaani watoto wanaulizwa mzee gani amepita, anasema yule wa koti jeusi. Elia mtishi. Ikaja ndume inaitwa Elisha. Elisha alipotolewa kwa nguvu ili aje kutumika, hakuelewa kwa haraka, lakini akakubali. Akamwambia mzee, unaondoka unaniachia kazi, ila jiulize mara mbili maana yake nini? Ndiye mwanaume pekee Agano la Kale aliyeanzisha chuo, nabii aliyejenga chuo cha wana wa manabii, Elisha. Elia ameondoka, hata nyumba ya kukaa hana. Kuna watu nalitazama, hii nguvu ya Mungu tunayoongelea inakwenda kuwatendea vitu ambavyo mtashangaa. Kuna mtu analitazama hapa hata uelewi kwa nini tangu ulipojenga msingi hujarudi kwenye kile kiwanja. Ni kwa sababu kuna upinzani wa kiroho ambao hujauona. Na kila ukiwaza kujenga kuna kitu kinatokea. Kuna mtu hapa uelewi kwa nini kila ukifikiria jambo fulani, ukipata fedha mahitaji yanakuwa ni makubwa, na yani kama vile magonjwa yanaona. Mtoto anakohoa na inaanza tu kikohozi. Unampa cough syrup. Ile unaposema hii itamsaidia tonsils. Na madaktari wana majibu mazuri sana. Anakuambia ile syrup ulipompa ilikuwa na sukari. Wadudu wakajijenga hapa. Tonsils zikavimba. Sema sasa tufanye, sema mpe antibiotic. Anapewa antibiotic, kumbe ana allergy nayo. Umeona imeanzia kwenye nini? Kikohozi. Inaenda mpaka unashangaa Muhimbili. Ile hela zinakata, mtoto anapona. Na madeni umeingia. Sikilizeni watoto wa Mungu mlioko hapa. Hii nguvu ya Mungu inaposhuka inavunja hiyo vitu vyote. Ninakuhakikishia kwa jina la Bwana kuna kitu kipya unakwenda kukiona kuanzia leo. Haleluya. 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 Hii nguvu ya Mungu inaposhuka hapa haiji tu. Inaposema nitakwenda kwa nguvu za Mungu, ni kweli ni kwa nguvu za Mungu, sio za kwako. Na niwaambie watoto wa Mungu mlioko hapa, ili uweze kupata hii nguvu, cha kwanza mtafute Bwana. Na hapa ndipo wengi wanapochemsha. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Sasa waliokosea wakatafuta mali wakamwacha Bwana. Kuna wengine nao wakamtafuta Bwana isivyopasa wakakosa mali. Wengine wakapewa mali lakini Bwana hawana. Sio kila mwenye nyumba nzuri ana nyumbani. Unaweza kuwa na nyumba nzuri lakini huna nyumbani. Unaweza kuwa na kitanda kizuri lakini huna usingizi. Unaweza kuwa na mke mzuri lakini huna ndoa. Usije ukachanganya mafaili. Bwana ndiye anayetafutwa kwanza. Haleluya. Andika kitabu cha Zaburi 105 fungu la 4. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku ngapi? Zote. Mtakeni Bwana na nguvu zake, alafu utafuteni uso wake siku zote. Usiwe mtu ambaye unamtafuta kwa wakati fulani fulani. Hapana. Andika Waefeso 6:10. Hatimaye na watakeni muwe imara katika kuungana na Bwana na kwa msaada wa nguvu yake kuu. Unapoendelea kuangalia mafungu ambayo yanafuata, Nimeelezea vizuri kwenye kile kitabu changu cha silaha 7 za kiroho. Anaelezea sema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya mamlaka, juu ya wafalme, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Lakini ushindi wetu unapatikana kwa kuungana na Bwana na nguvu zake kuu. Kuna wakati unapambana kwa nguvu zako na Mungu anakuacha mpaka ushindwe. Na mimi nawaambia wote mlioko hapa, pale unapoweka nukta ya kwamba umeshindwa, ndipo Bwana anapoanza kuandika upya maisha yako. Lakini unapojidai kwamba bado unaweza, anakuacha mpaka upambane. Na nimewaambia wote mlioko hapa, mnaofuatilia popote pale, ikiwa maono yako yanalingana na kipato chako, hayo ni majukumu, sio maono. Maono lazima yazidi kipato chako ili Mungu awe yote katika yote. Ili siku ukifanikiwa unasema ni nguvu ya Mungu hii hapa. Siku mambo yakiwa vizuri unasema hapana, huu sio uwezo wa kawaida. Siku ambako wewe darasa la 7 unapata mafanikio na mzidi mtu mwenye masters, unasema hii sio shule, ni nguvu ya Mungu. Haleluya. Mungu kwanza katika maisha yetu. Wapendwa, muwe hodari katika Bwana, muwe mmeshikana naye. Mungu aliyewatoa Waisraeli kwa mkono wa nguvu. Nguvu inatajwa katika kuwatoa Misri. Misri haikuwa rahisi. Misri ilikuwa ni utawala wa miungu mingine. Misri ilikuwa ni eneo ambao miungu ya Kimisri imetawala watoto wa Yahwe. Na wakati huo ukiona taifa moja linapigana lingine, miungu ndiyo inayopigana. Kwa hiyo mkishindwa ni Mungu wenu ameshindwa. Msije mkaona kina Shadraka, Meshaki na Abednego, maana maadui kuingia na kukamata ilikuwa ni Mungu wao ameshindwa. Wanafungwa, wanachukuliwa mateka, Mungu wao ameshindwa. Sikiliza nikwambie, kuna wakati katika maisha yako unaona kana kwamba Mungu ameshindwa kukutetea, maana ulimuomba aingilie kati na hakufanya hivyo. Nami nakutangazia leo, nyamaza kimya. Kuna wakati anaonekana kama vile ameshindwa, ila ndiyo staili yake ya kupigana. Kwa hiyo usije ukaanza kushangaa, jamaa wakasema tunaendelea kumwamini hivi hivi. Wanazomewa, wanaambiwa Mungu wenu ana nini? Mungu wenu ana kitu gani? Tumewateka nyara mpaka kwani nyie mna nini? Ni sawa na wewe mwenye biashara yako mahala fulani, Kariakoo, Mwananyamala, iko wenzako wote wanaenda kwa waganga, wewe umegoma, lakini wateja hawaji, na wanakuzomea, wanakwambia kama una Mungu mbona bado wateja hawaji? Ili wapata Shadraka, Meshaki na Abednego. Msiwashangae mpaka saa ile inafika, wale vijana wanaambiwa wanatupwa kwenye moto. Majibu yao yalikuwa ni haya: Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa. Haleluya. Lakini asipotuokoa, hata asipotuokoa, hatupigii magoti sana. Maana yake ni nini? Mfalme, tunakuambia Mungu wetu ni complicated, wewe humjui, si ndio tunayemuelewa. Kuna saa anakuchanganya. Anakuchanganyaje? Kuna saa unaweza ukamuomba akuokoe na kuacha ukatwe mguu. Kuna saa kabisa anakuacha, na unaweza ukafikiri amekuacha, kumbe anawavuta maadui ili awachape vizuri. Kwa lugha nyingine, ikiwa kwa kuchomwa moto kwetu itakuwa ni mapenzi yake, hatubishani na yeye, ila hatutakubali kupigia magoti sanamu. Maana kupigia magoti sanamu ni kukiri ya kwamba sanamu imeumba kitu ambacho sio. Hasira zikawaka, akasema sasa watupo. Sikiliza, kuna saa utaomba bado barua kufukuzwa kazi itakuja. Pokopoko zinaanza, unafukuzwa kazi, nafunga na kuomba siku 3. Unafunga siku 3, waliopo kwenye kamati wanakuambia mpango wa management huko pale pale. Au nifunge siku 7. Maana unadhani kwa kufunga siku nyingi ndipo unasikiwa. Yaani Mungu wako ni yule Mungu ambaye akiona una njaa sana na kujibu. Sijui umenielewa ninavyosema hivi. Watoto wa Mungu hapa wanachanganyikiwa. Haujibiwi kwa sababu ulifunga. Hakuna. Kufunga hakuna maana kwamba eti Mungu anakuona ana njaa jamani. Ngoja nimjibu maombi yake mwanangu. Ameshinda siku 3.
Na wengine maombi yenu ya kufunga hayakuwa na matokeo, maana mlimchukulia Mungu hivyo. Utaniuliza kwa nini tunafunga? Hata mimi naongea nawe nafunga. Sio kwamba sifungi, nafunga. Lakini nafunga kwa sababu nafunga ili kujiweka vizuri kiakili, niweze kupokea mambo ya kimungu. Ni utakaso. Namba mbili, nafunga ili kunyenyekea. Hakuna kitu chenye kiburi kama shibe. Shiba unajisikia. Sema nitakukanyaga alafu nikulipe. Na kiburi kinazuia. Unaweza ukaomba kila kitu. Hawa jamaa walimjua Mungu. Na mimi nawaambieni, mshikilie Mungu hata kama huoni matokeo sasa. Haleluya. Haleluya. Si ndio wale jamaa wanakamata, sema kamata ukaongeza moto. Moja, mbili, ile anarusha tatu. Mwandishi wa Biblia ameweka vizuri. Anasema ule mvuke tu wa ule moto uliwaua jamaa waliokuwa wamewashika. Lakini jamaa wametua kule ndani, puf, kamba zikakatika. Niangalie vizuri na mimi nakutazama. Kuna saa Mungu anaruhusu moto uje kwenye maisha yako ili ukate kamba zilizokufunga. Haleluya. Zikakatika. Ndume zikaanza kutembea mle ndani. Air condition kutoka mbinguni, hahitaji kujaza gesi. Wako wanapiga story huku nje joto, kule ndani kifulu kiyoyozi. Alafu Mungu, unajua kuna saa Mungu anafanya ubabe. Akaweka kioo clear ili waonekane wanaotembea mle ndani. Maana hata wewe ni shahidi, moto ukiwa mkubwa huwezi kuona mpaka kule ndani. Lakini wa awamu ile ulionekana mpaka ndani. Jamaa anasema hivi hatukutupa watu wangapi jamani? Alafu huyu mwingine ametokea wapi? Alafu ni kama mwana wa miungu. Jamaa kiwewe kikamshika akaanza kuwatangazia. Shadraka, Meshaki, Abednego, tokeni! Jamaa wakasikia, wakatoka. Sasa vipi imekuwaje? Sema yule Mungu tulikwambia habari za kwamba anachanganya. Haleluya. Nisikilize ulipo hapa. Kuna saa itabidi wakufanyie figisu ushushwe cheo ili upande. Kabisa. Haya maneno yaongea hapa, kuna siku utayakumbuka haya maneno yakikupata. Unasema nilikuwa simuelewi mchungaji, lakini watakufanyia figisu ushushwe. Na utashuka chini kabisa na utalia kwa machozi. Ila Bwana akiachia ikifiatuka. Sasa na wewe ukipanda ukiwa pale juu, acha kakiburi. Mwingine ameshuka, wamemfitini kabisa, akashuka chini, baadaye anapanda. Ila amepanda na hey, anawatazama. Mmeona? Mmenielewa? Sasa mjipange. Nyenyekea. Haleluya. Haleluya. Hapa naongea na mtu ambaye nyumbani kwenu unakotokea, pale nyumbani kwenu, hata hawakuamini vizuri. Hata ukiongea vitu wanaona kama hujaongea point. Na umejisikia duni kwa sababu ya maneno yao. Sikiliza nikwambie, usijipime na watu wanavyokusema, jipime Mungu anavyokusema. Sasa Mungu alisemaje? Soma Biblia yako vizuri, imeshaeleza Mungu anakusemaje. Wote waliompokea walipewa upendeleo wa kufanyika wana wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Niwaulizeni watoto wa Mungu mlioko hapa. Pale nyumbani kwako, mgeni na mtoto wako wanapata vitu sawa? Acha unafiki. Mgeni na mtoto wako wanapata vitu sawa pale nyumbani kwako? Naongea na watu wana binadamu. Mgeni na watoto wako wanapata vitu sawa? Msilete ule kale ka unafiki kusema hey, tusiwe na ubaguzi. Kuna vitu vingine sio ubaguzi, ni haki. Mgeni hawezi kuingia chumbani kwangu, ila Junior na Dani wanaingia. Umenielewa? Mgeni aliyekuja nyumbani kwangu chumbani, siwezi kumtuma chumbani mgeni. Ila anaweza kumwambia Dani, ingia chumbani pale sehemu hii, kalete hiki na hiki na hiki. Hiyo ndio tofauti ya mgeni na mtoto. Hapo sijafanya ubaguzi, ni haki ya msingi. Na mimi nikwambie, wewe mtoto wa Mungu una haki zako za msingi ila huzijui. Mpaka sasa hivi unalalamika kwa sababu hujajua haki zako za msingi. Nataka nimalizie kusema hivi ili tuingie kwenye maombi maalum. Israeli siku moja akataka wapate mfalme. Mnajua sana historia. Na kosa ilikuwa kwa sababu watoto wa kuhani ambaye amewapa madaraka walifanya vibaya kazi yao. Ukisoma kwa muda kitabu cha Samuel utaona.
Wakafanya vibaya kazi yao. Na baadaye mwisho akasema tupatie mfalme kama wengine. Mungu akasema sawa, hawajanikataa, hawajakataa wao, wamenikataa mimi. Akakubali, sema tutawapa mfalme. Lakini waambie mfalme atakayekuja atawafanyia ABCD. Mimi nilisoma kile kisa vizuri, nikajiuliza hivi kosa lao Bwana ni nini kwenye Samueli wa kwanza anzia sura ya 9. Nikajiuliza kosa nini kutaka mfalme? Maana nimekuja kuangalia watoto wa yule ambaye alikuwa anatawala walikuwa ovyo kabisa. Nikasema hivi jamaa wanakosa gani? Nikajua kosa lao. Kosa lao walitakiwa kumwambia, mwambie Mungu atusaidie awabadilishe watoto watuongoze vizuri. Lakini sio tupate mfalme. Akasema watapata basi. Wakapewa mfalme anaitwa Sauli. Namba nyingine kabisa. Mara ya kwanza alianza vizuri sana, mtakatifu wa Mungu. Na watu wote hapa baada ya ubatizo Yesu akija mnaenda. Yaani ile umetoka kubatizwa, ile umetoka kubatizwa pale parapanda ilie. Ila subiria chelewe chelewe kidogo. Uanze kukumbana sasa na watu wa ajabu. Na watu wa ajabu naongea kina nani? Nitazame vizuri utanielewa. Unaingia kanisani unakutana na washiriki mabomu. Wapo. Kuna mmoja si nilichunga hapa, si mnaelewa? Nilichunga hapa. Hapa kwenye hili jiji, si mnaelewa? Tulienda kutembelea mshiriki mmoja ambaye muda mrefu ilikuwa tunatembelea ambao wamerudi nyuma. Ana miaka 3 hajakanyaga kanisani. Kufika pale vipi? Nyinyi ni akina nani? Akamwambia sisi ndio wale tumekuja kutembelea. Akasema hilo kanisa hilo nilishaondoka. Kwa nini? Anasema kuna kanisa ambalo tulifanya nao, yani walinialika kwenye mkutano nikabatizwa. Sio hili. Ehe. Anasema wale walikuwa wakarimu sana. Na kuna watu wanajua kualika watu kwenye mkutano, tabasamu la Kichina. Lile, unajua tabasamu la Kichina au la kupigia picha. Yaani halitokani moyoni ila ni ili upige nini? Picha. Karibu mpendwa, karibu, karibu. Uzuri wa tabasamu nalipendea kitu kimoja. Kwa sababu ni feki, halidumu. Ukazana sana mashavu yanafanya nini? Kama umeelewa nipungie mkono. Maana ni la kufoji. Akakaribisha karibu karibu. Akasema wapendwa ndio hao. Yesu anaokoa, Yesu anaokoa, sema Yesu anafaa kwa kweli. Batizo. Mkutano ukaisha. Sabato ya kwanza, karibu karibu aka. Sabato ya pili hakuna karibu kiti. Iliyofuata watu wanakula chakula kila mtu wanakutana wengine kwenye gari. Mama mmoja akaniambia ndiye akawa anamuita anaenda kula naye, lakini yule mama alihamishwa kikazi. Kwa hiyo hakuna mtu aliyemkaribisha tena. Kwa hiyo akija anakuta watu na familia zao wamejibana hapo, wamejibana, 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 wanakula. Mambo yanaenda. Yeye anaachwa na anatokea familia ambayo ina shida. Chakula hamna. Iliishia hapo. Akasema natafuta lile kanisa ambalo lilinihubiria kwenye uwanja wa mkutano. Nilipoingia ndani sikulikuta. Sikilizeni waambieni na nyie wengine mko hapa. Humu ndani kwenye hili kanisa usidanganywe kwamba kuwa msabato ndio kuwa Mkristo. Humu ndani kuna wapiga debe wa Mungu. Wanajaza kosta ila hawaendi. Wapo. Kujaza kosta. Ya haraka hiyo. Ingia sasa. Hawapo. Hawa utawakuta kwenye kanisa, wasikukwaze ukaacha kumuona Yesu. Haleluya. Na nikwambie hawana lebo. Kwa hiyo kusubiria lebo kwamba utamtambua, hawana lebo. Na usitishiwe na cheo. Uko sawa sawa eh? Usitishiwe na cheo, usitishiwe na cheo kabisa. Uzuri anayeongea hapa ni mchungaji. Angekuwa anaongea mtu mwingine sema sasa anaanza kuponda viongozi. Mimi ni kiongozi wako. Ila na mimi nakwambia cheo changu kisikutishi. Siingii mbinguni kwa uchungaji wangu. Naingia mbinguni kwa uhusiano wangu na Yesu Kristo. Mzee wa kanisa asikutishe kwa cheo, ni kiongozi wako, mpe heshima yake kama kiongozi. Lakini hoja ya kwenda mbinguni hachangii wokovu wako. Hutafika mbinguni sema siku ile ya moto unaulizwa, mbona wewe umeogopa kuingia mbinguni? Mzee wa kanisa alinikwaza, unaambiwa kwa makwazo yake yuko jehanamu. Na wewe kwa kukubali kukwazwa ingia. Mkakutane wapi?
Unajua yule mzee majibu aliyonipa sio ya Kikristo. Anakuambia niliwaambia wakati naondoka, makwazo hayana budi. Unakuta mtu amegoma, siimbi kwaya. Mbona uimbi kwaya? Wamenikwaza. Nani? Baraza la kanisa. Baraza. Wajumbe wenye misongo yao ya familia zao. Hawa wanakukwaza, unaacha kuimba nini? Kwaya kweli. Unajua huyo mzee aliyekalia kikao mkeo alimtibuaje huko nyumbani kabla hajaenda? Hivi hii dini mmeifanya mnaibinafsisha mahala fulani hivi. Wewe nashindwa kuelewa kabisa. Kambi la mwaka huu mimi siendi. Sema kwa nini? Mwaka jana walichotufanyia sio. Waliwafanyaje? Yaani nilikazana kabisa kuwahi kabisa, nikakosa na kiti. Kiti ndio kinakukwaza kiti. Sikilizeni niwaambie. Namshukuru Mungu amenipitisha katika mengi kiasi kwamba nimekuwa makwazo proof. Yaani huwezi kusababisha nimwache Mungu wangu kwa sababu tumenisema vibaya. Hata siku moja. Kwa taarifa yako nikwambie, katika watu ambao hawasemwi mimi ni mmoja wapo. Ila sera yangu ilivyo, nikikujua sina tabu na wewe maana uhusiki. Nitakupenda kama mpaka kuna rafiki mmoja akaniambia, Mmbaga wewe mnafiki. Nikamwambia unafiki wangu wapi? Huyu jamaa unamchekea wakati. Nikamwambia sasa ninune. Nimnunie ili sikia, usinihamishie msongo. Kila mtu na abebe msongo. Hiyo ni msongo wa mtu. Unakuta mtu amefura na nuna kabisa kabisa. Vile kanisani amenikwaza kabisa. Wamekukwazaje? Mzee wa kanisa alipotoa lile tangazo, akasema ametangaza alikuja kunisaidia hospitali. Kwa hiyo mpaka wanitangaze ukusaidiwa. Sasa nimesaidiwa. Sasa kwa nini wanitangaze? Ni matatizo ya mzee wako. Sasa ana matatizo yake unayaongeza na wewe tena? Hakuna. Ndugu zangu niwaambie, safari ya mbinguni usitafute company. Kwanza company nyingine hazifai. Ziepuke kabisa. Na siri iko hivi, ukikuta company ya wasengenyaji ondoka eneo la tukio. Ile wanaanza tu story unasikiliza sema hapa hapa fanya nini? Wa mida wanzuri kuta tu wameanza ile wanaanza tunaambia Mathayo 5:2. Hebu tuijadili hiyo. Haleluya. Haleluya. Sasa iko hivi, nakupa tahadhari kabisa. Anayekukwaza ana adhabu yake. Na unayekwazwa ukakubali kukwazika una adhabu. Hapo unasema kwa hiyo mchungaji nisikwazike. Wewe ni binadamu utaumia. Hiyo usije ukajisahau. Hiyo ni kawaida. Utasikia vibaya, utasikia uchungu, utaumia. Ni kawaida. Lakini baada ya uchungu, piga magoti, omba. Mwambie Mungu, nimesikia maneno yameuma moyo. Kama ni ya kweli tubu. Tuko sawa sawa? Kama ni ya kusingiziwa, mwachie Mungu. Usipambane. Haleluya. Walivyomkataa Mungu kupitia watoto wa Samueli wakaletewa Sauli. Sauli kimeo. Watu wengine roho zao zimesikia vibaya kumtaja Sauli ni kimeo, mpaka Mungu alimkataa. Hivi unajua Mungu ana rehema eh? Mnajua Mungu ana neema eh? Mpaka Mungu akukatae, wewe hufai kwa kulumangia wala kwa nini? Mungu akukatae. Hivi unajua tunapiga story hapa za hasira ya Mungu, lakini tunaongea katika muktadha wa kibinadamu. Mungu angekuwa na hasira kama tunavyomsema, tusingekuwa hapa leo. Hapa sasa hata wewe ni shahidi, kuna madhambi kibao uliungama na ukayarudia.
Je, Mungu angekuchukulia hivi usingekuwa hapa? Lakini ukisikia Mungu amekushindwa, umeshindikana. Sauli alishindikana. Na Biblia iko wazi, anasema alikufa kwa sababu ya makosa mawili. Ina maana Mungu hakuwa na shida nyingine, lakini mawili alimaliza. Moja, kwa kuwaendea wachawi. Kosa kubwa. Na mimi kila nikisimama kwenye mimbari napiga kelele, naambia watoto wa Mungu, mambo ni magumu kiasi gani, usimpigie magoti shetani. Acha. Baki hivyo hivyo. Nguvu ya Mungu inakuja kwa wakati wake. Sauli naye kuna wakati aliwahi kutumiwa na Mungu hapo nyuma. Roho ya Mungu aliwahi kumshukia, akapiga majeshi kadhaa, lakini alivyogeuka roho aliondoka, akaingia roho mbaya. Nami leo ninachohitaji tukiombee sasa hivi, Bwana asikuondolee roho wake mtakatifu. Roho wa Mungu aendelee kubaki ndani yako. Roho wa Mungu aendelee kukutengeneza kila kukicha. Nguvu hii ikubadilishe mtazamo. Nguvu hii ikubadilishe tabia. Nguvu hii ikupatie uponyaji. Naomba tusimame. Ninajua kuna manyunyu, lakini nataka nifanye kitu hiki cha kuriski ili uweze kupata nguvu ya Mungu leo. Ikiwa kuna mtu yote amekuja hapa ni mgonjwa, una maumivu kwenye mwili wako, sogea hapa mbele. Haijalishi ni maumivu gani, sogea. Ili kambi tuanze na uponyaji wa miili ili uhudhurie kwa furaha. Na walioko mbali kule Bwana atawagusa. Naomba tufanye haraka, sogea hapa mbele.